Kabisa ni pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo amewezesha upatikanaji wa mabehewa haya. Na sisi tunasema kwa ukanda wetu wa Magharibi, kwa kweli hii ni heshima kubwa, lakini ni mapenzi makubwa sana ya Mheshimiwa Rais wetu. Wakati tukijua mchakato unaendelea wa kuweka reli hii kwa kiwango cha kimataifa na kiwango cha umeme wa mwendo kasi, lakini akasema hapana, tubadilishe haya mabehewa yaende na hadhi ya wananchi wangu ambao nataka wasafiri katika hali nzuri. Kwa hakika sisi tumekaa hapa kama mnavyoona, ili behewa ni la kimataifa. Tunakaa tunafurahia kama vile tunavyoona treni za wenzetu huko Ulaya tunapokwenda katika mikutano au wa vijana wanapokwenda kusoma. Mimi rai yangu kwa wananchi wetu wote watakaotumia mabehewa haya wajue fedha nyingi zetu sisi wenyewe wa Tanzania zimetumika. Kwa hivyo ni lazima tukilinde na tukipende chetu. Wanasema ukitunze kiweze kikadumu. Hatutegemei baada ya muda mfupi tukaona viti hizi, siti hizi, cover zimeshachanwa chanwa, mtu amesaini jina lake huko pembeni kwenye kiti, au wamevunja vitu mbalimbali.
Watu wa Kigoma, usafiri huu ndio tegemeo lao kubwa kuliko usafiri mwingine wowote. Wanaweza kusafiri kwa urahisi wakiwa na familia zao, wanaweza kusafiri kwa urahisi wakiwa na mizigo yao ya kutosha. Kwa hiyo kwa muda mrefu tangu reli hii ianzishwe na kufika Kigoma, usafiri huu umekuwa ndio tegemeo kubwa la wananchi, hasa hasa wa kipato cha chini na kipato cha kati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusikiliza kilio cha muda mrefu cha watu wa Kigoma cha kuongezwa mosi mabehewa, lakini pili kuongezwa safari za treni. Najua ilifikia mahali hata tulikuwa tunapata mabehewa ya abiria yanakuwa 7 tu, lakini sasa hivi tunaona yanakuwa 12 na kuendelea, na hii inamaanisha watu wengi zaidi sasa wanaweza kupata nafasi ya kusafiri na treni, na sio mara mbili kwa wiki tena, mpaka mara 4.